Ni kesi namba 79 ya mwaka huu imesomwa na hakimu mkazi mwandamizi Eric Kimaro katika mahakama ya wilaya ya Magu. Kesi hiyo inamkabili mchungaji wa kanisa la Kilokole aitwaye Nurdin Abdalla ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kisesa anayedaiwa kumbaka binti yake wa kumzaa baada ya kumchukua kutoka kwa mama yake waliachana. Inadaiwa kuwa mchungaji huyo aliachana na mke wake mwezi wa 7 mwaka huu na mwanamke huyo akaondoka na kwenda kuishi wilayani Bunda mkoani Mara. Ndipo mchungaji akaamua kuishi na binti yake huyo ambaye inadaiwa amekuwa akimwingilia kimwili mara kwa mara hadi majirani walipogundua jambo hilo na kuamua kumhoji mtoto huyo na kuwathibitishia kuingiliwa kimwili na baba yake huyo. Baada ya majirani kugundua kwamba binti huyo amefanyiwa kitendo hicho cha udhalilishaji, walimpeleka kituo cha polisi na kufungua kesi, kisha wakapewa fomu namba 3 ya polisi na kumpeleka hospitali, na baadaye binti huyo akakabidhiwa kwa afisa ustawi wa jamii wakati kesi ikiendelea. Na leo hii mshtakiwa huyo ambaye ni mchungaji wa kanisa la Kilokole lililopo Kisesa amewakilishwa mahakamani hapo na mdhamini wake Bernard Mashauri aliyedai kuwa mshtakiwa Nurdin Abdalla anaumwa sehemu zake za siri zimevimba na kupelekea kushindwa kutembea. Kutokana na hali hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Eric Kimaro akalazimika kuiahirisha kesi hiyo hadi tarehe 19 ya mwezi huu ambapo itasikilizwa tena, huku akimtaka mdhamini wa mchungaji huyo kuhakikisha mchungaji anafika mahakamani hapo tarehe iliyotajwa akiwa na vyeti vya hospitali kuthibitisha kama kweli alikuwa anaumwa. Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.